Askari msoja. Afu unaniangalia una tumbo, umemeza mtoto wewe? Eh?
Askari mmoja mstaafu mwanajeshi huyu John Munch, yeye katika wakati ambao anafanya fujo alikuwa likizo, alijikuta anahukumiwa kifungo cha dakika 1 gerezani mara baada ya kupatikana na hatia ya kulewa na kusababisha usumbufu kwa watu. Askari huyo aliyekuwa mkazi wa eneo la Seattle, Washington katika taifa la Marekani alikumbwa na hukumu hiyo ya ajabu na ya kustaajabisha ambayo imeweka rekodi ya kuwa na mfungwa ambaye alifungwa kwa muda mfupi zaidi, na hii ilitokea Agasti 13 mwaka 1905. Awali kabla ya kukata rufaa alikuwa tayari amehukumiwa kifungo cha siku 30 na Jaji Gordon, na kisha akahukumiwa kifungo cha dakika 1 mara baada ya kuwa amekata rufaa katika mahakama ya juu. Jaji aliyetoa hukumu hiyo ya kustaajabisha ya dakika 1 gerezani, Jaji Frater, yeye aliamua kwamba ingawa uhalifu wa askari huyo haukuwa unatosha kustahili adhabu, lakini alipaswa kupelekwa gerezani kama funzo ama somo kutokana na usumbufu ambao aliusababisha kwa binadamu wenzake. Askari huyo mara baada ya kuitumikia adhabu hiyo ya sekunde 60, unaambiwa kuwa alitoka mbio akihofia kuwa huenda angechelewa chelewa labda angerejeshwa tena gerezani. Hata hivyo hakufurahia uhuru wake kwa muda mrefu sana, kwani mwaka mmoja baadaye alipigwa risasi na askari mwenzake wakiwa katika meli, na hiyo ni mara baada ya wao kuwa wamepishana kauli na kutokea sintofahamu, na mwisho wa siku askari huyo akawa amemfyatulia risasi na akawa ameiaga dunia.
Wewe kichwa kama boti, eh? We dada wewe, mbona wewe uko nyuma nini umebeba, eh? Hebu njoo bwana, eh?
Yakatokea kutokea.